Lakini tu kitu ambacho utakachokizingatia, zipo hikma ambazo si hatuzijui, zipo hikma ambazo tuzijui. Allah ametupa baadhi ya hikma, mtu atazifahamu, alhamdulillah, kwa naam zinaeleweka, safi, fabia wa neema. Lakini zipo zingine ambazo hatuzijui sisi. Kwani kwa sababu mathalan nikutolea mfano wa teve, ukimwona mtu anakunywa teve chungu anajikaza kabisa, na kuna wengine wanaipenda hata kuliko juice kwa sababu iko anajua faida yake, anajua faida yake, sawa, kwa ile elimu yake. Unakutana mtu anakunywa dawa chungu, lakini anajua faida yake. Unakutana mtu anampeleka mtoto wake kwa tae, kwa nani, kwa mkatajando, anamtairi mpaka mtoto analia, mpaka na baba na yeye anatoa chozi. Sasa unamletea nini? Mtu mwingine anakunywa dawa chungu mpaka analia na yeye mwenyewe analia. Sasa unajitesea nini? Anajua hikma, anajua miche nikitumia hii kuna manufaa. Nani alimwambia? Tabibu ndio akapata elimu, lakini sisi hatuna hiyo elimu. Tunamwona tu mtu anajitesa, mtu anatoa uchozi, sawa. Na ndio Allah tabaraka wataala kuna hikma fulani anazo yeye anazijua, ataingiza aliwaumba watu na ataingiza motoni, kama jinsi alivyonakish Abu Ali al-Jubbai. Aliwahi kunakish na mmoja katika ulama wakubwa wa Kiashari, wamenakish katika masala ya makadara kidogo. Acha ni nukuu munakasha, nimewahi kunukuu sehemu fulani, lakini hivi umeuliza ile swali, acha ni unukuu kwa herufi kidogo utakufaidisha. Nimeuhifadhi, lakini kwa herufi itakuwa ni faida zaidi, na nitaleta kangine kafupi ambako kuna mmoja katika wenzangu ameniomba nako, akaambia bwana, kuna darsa uliwahi kuzungumza na makadara ukasema mfano fulani wa dua fulani, naomba niko natafuta ni darsa gani ili nikate nikakose, nikumbushe ni darsa gani. Nikamwambia sikumbuki, lakini inshallah nikipata fursa kwenye darsa nitautoa tena. Sasa itakuwa ni fursa hiyo kwa leo. Sikiliza huu munakasha wa Abu Ali al-Jubbai al-Mu'tazili. Huyu ni katika watu ambao hawakubali makadara kama Allah ameyapanga. Wanaitakidi kwamba Allah akipanga makadara ya watu kuingia peponi akawaingiza peponi atakuwa aliwapendelea, na akipanga ya watu motoni kuingiza moto akawaingiza motoni atakuwa aliwaonea. Hiyo ndio akida ya Mu'tazila, watu wa logic. Na watu wengi wenye wanaenda nyuma ya masomo ya kizungu wako na hiyo akida. Tanadhara Abu Ishaq al-Isfaraini ma Abdul Jabbar al-Mu'tazili. Qala Abdul Jabbar: subhana man tanazzaha 'an al-fahsha wa qasduhu anna al-ma'asi kas-sariqa waz-zina bimashi'ati al-'abd duna mashi'ati Allah, li'anna Allah a'la wa ajal min an yasha'a al-qaba'ih fi za'mihim. Wamekaa kwenye munakasha, ni mashehe wakubwa wote. Abu Ishaq al-Isfaraini shekhe mkubwa wa Kiash'ari, na wenyewe Ash'ari wanaamini makadara, lakini wanachezea kidogo, wanavuruga kidogo. Abdul Jabbari al-Mu'tazili ni Mu'tazili, mtu wa logic, akasema katakasika Allah zidi ya uchafu. Anakusudia kwamba maasi kama kuiba, kuzini ni vitu vyenye mwanadamu ametaka, haviingii kwenye matakwa ya Mola, kwa sababu Allah tabaraka taala kaepukika na vitu vichafu. Hiyo hayo ndio madai ya Mu'tazila. Faqala Abu Ishaq, maneno yake yako salama, haya maneno yako salama, lakini katika yale maneno tunasemaga alhaq yuradu bihi albatil, ni haki ndani kuna batil. Ukimwona mtu anazungumza haki ndani kuna batil, mfichue Sheikh. Abu Ishaq al-Isfaraini akamfichua, akaambia kalimatu haq urida biha batil, neno lilosema kwamba Allah ametakasika na uchafu, Allah ametakasika na vitu vibaya, ni kweli, lakini ndani kuna batil. Taitegua. Qal subhana man la yaqa fi mulkihi illa ma yasha, na yeye akategua akaambia ametakasika Allah ambaye kwenye ufalme wake hapawi ambacho hataki. Subhanallah. Unajua kwa nini? Kwa sababu akifanya mtu zinaa, akafanya mtu uwizi, Allah hakutaka. Maana yake kwenye ufalme wa Allah kumetokea kitu ambacho Allah hataki. Ni mfano paje mtu makakamavu anakushinda nguvu, anafanya vitu vyenye hutaki ndani kwako, unakuwa huna uwezo Sheikh. Faqala Abdul Jabbar, Abdul Jabbar akaelewa kama hii ni kalima haq Yuradu biha albatil, yuradu biha albatil kwenye madhehebu yao ya Kimu'tazila. Akaambia aturahu yakhluquhu wa yuaqibuni alayhi. Akaambia sasa, ikiwa kwamba ndivyo unasema kama kwenye ufalme wake Allah lazima pawepo kitu anachotaka, hivi kweli Allah anza kaniumba akaniadhibu? Ile swali umeniuliza. Faqala Abu Ishaq aturaka taf'aluhu jabran alayhi, na akamwambia unaonaje unafanya hicho kitendo kwa kumteza nguvu Allah, hana uwezo wa kukuziwia. Allahu akbar. Watu ambao wanakataa kumkubalia Allah makadara yake wanasema sisi tunaogopa si dhulumu. Mnaogopa Allah si dhulumu, kisha mnamweka udhaifu mzito, udhaifu wa kwamba hana uwezo. Na Allah anasema inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah kwenye kila kitu ni muweza. Lakini yeye anasema ameshindwa kumuongoza fulani, ameshindwa kumziwia fulani asizini, ameshindwa kumziwia fulani asiibi. A anta rabb wa huwa al-abd. Abu Ishaq al-Isfaraini akamuuliza AbdulJabbar, sasa ikiwa kwamba wewe unafanya maasi kwa kumcheza Allah nguvu na yeye hataki, wewe ndio Mola na yeye ndio mja, sawa? Kwa sababu nyumbani boss wa nyumba ndio ana uwezo wa kuwatuma watumishi wake wafanye kitu kizuri anachokitaka kibaya anachotaka, sawa? Bosi akamwambia nataka hivi sasa katika hii shamba langu mpande mpunga, wanapanda. Ili shamba langu nataka msipande kitu, acheni hivi sasa, wanaacha. Sasa kana kwamba huyu bosi anamwambia wanapandeni mpunga, wanapanda. Anamwambia msipande kitu, wanapanda kwa nguvu, wewe utajijua, na ana uwezo wa kufanya kitu. Ndio hivyo sasa, Allah anawaongoza watu wanafanya kheri, Allah anataka watu wasifanye dhambi, anashindwa. Akaendelea, faqala AbdulJabbar araaita in daani ila alhuda wa qada alayya birrada aturahu ahsana ilayya am asaa. Hii ni hoja ya nguvu. Sasa ikiwa kwamba Allah anatutakia, Allah ndo ametuongoza na anatupoteza. Hii ni swali na lenyewe napenda kuulizwa kwenye masala makadara. Ikiwa kama Allah ndo anatuongoza na anatupoteza, sasa kwa nini washehe wanatutolea mawaidha? Au swali, je, Allah amekuwa anajua kama Firauni atapotea? Ndio. Kwa nini anamtumia Musa? Abu Jahl atakuwa mtu wa motoni? Ndio. Kwa nini anamtumia Muhammad? Swali. Na yeye AbdulJabbar anamuuliza Abu Ishaqa, sasa Allah ananiita niongoke, wallahu yad'u ila dari salam, Allah akuiteni kwenye nyumba ya usalama, kisha ameshanipangia niwe mpotovu, ndio nini sasa? Amenifanyia vizuri, amenifanyia vibaya? Sikia jibu sasa. Faqala Abu Ishaq in kana alladhi mana'aka minhu mulkan laka faqad asaa wa in kana lahu fa in ataka fa fadlun wa in mana'aka fa adlun. Fabuhita AbdulJabbar wa qala alhadiruna wallah ma lihadha jawab. Ameandika Sheikh wetu Sheikh Abdul Muhsin Abbadi kwenye Qatful Jana Aldani, akamwambia hivi, jibu, ikiwa hilo alilolikunyima ni katika ufalme wake, anasema ikiwa hilo alilokunyima ni katika ufalme wako, atakuwa alikufanyia vibaya, lakini ikiwa ni katika ufalme wake akakupa, ni fadhila alikupa, na akikunyima ni uadilifu, uadilifu. AbdulJabbar mdomo kajaa mate. Waliohudhuria kwenye darsa katika munakasha wakasema wallahi hakuna jawabu, alikushinda kabisa, alikutepetesha kwa zero kabisa. Kwa hiyo huyu ni ufalme wa Allah wa Islam, anafanya anayoyataka. Kama jinsi wewe ndani kwako una uwezo wa kuweka mataa au usiweke mataa. Bora kuweka mataa si kwangu, ni kwangu mimi naridhia hivi hivi bila mataa. Ah, si kwake, mwacheni, utajijua ni kwake, ndio tutasema hivi. Na Allah huyu ni ufalme wake, anafanya anachokitaka. Kwa hiyo asilaumike kwenye ufalme wake.